Waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na afya na kutuwezesha leo kufika hapa salama kwa ajili ya kuweza kushiriki katika tukio hili muhimu sana la kihistoria katika maisha yangu. Lakini nichukue fursa hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa kuendeleza utaratibu wenye wigo mpana wa kidemokrasia wa kuweza kupata uongozi na kutoa fursa kwa wanachama wake kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ikiwemo hii nafasi ya urais wa Zanzibar. Naomba pia kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli, kwa imani aliyokuwa nayo kwangu ya kuniteua kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa kipindi cha miaka 5 sasa. Lakini pia nimshukuru makamu mwenyekiti wa chama changu ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein, na yeye kwa imani yake kwangu kwa kunipendekeza na hatimaye nikaweza kuchaguliwa kuwa katibu wa idara ya siasa na uhusiano wa kimataifa ya kamati maalum ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5. Pia niwashukuru sana wananchi wenzangu wa jimbo la Kikwajuni kwa kuendelea kuniamini, kunichagua, lakini na mashirikiano makubwa ambayo wananipa katika kuhakikisha kwamba nawatumikia katika miaka 10, kipindi cha miaka 10 mfululizo, ambacho kipindi hicho cha miaka 10 pia nilipata imani ya kuweza kuchaguliwa na wabunge wenzangu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwakilisha nchi yangu katika Bunge la Afrika kwa kipindi cha miaka 5. Kwa ndugu waandishi wa habari, ni dhahiri kabisa kwa nafasi hizo ambazo nimechaguliwa na viongozi na wananchi wenzangu, pamoja na nafasi ambazo niliteuliwa na viongozi wangu ambazo nimezieleza, lakini kuna nafasi nyingine nyingi ambazo niliwahi kushika za chama na serikali ambapo sijazieleza, lakini nimezifafanua kwa kina kwenye CV ambayo nitawapatia waandishi wa habari baadaye ili muweze kuelewa wasifu wangu kwa mapana zaidi. Nafasi hizo naamini kwamba zimenijenga vya kutosha, zimeniimarisha vya kutosha na zimenikomaza vya kutosha kiasi cha kujiamini sasa kuweza kugombea nafasi yote ya uongozi wa juu wa nchi yetu, ikiwemo nafasi ya urais wa Zanzibar. Lakini kipekee kabisa nimshukuru mke wangu pamoja na familia yangu kwa ujumla kwa upendo wao na kunivumilia wakati nikitekeleza majukumu haya ya kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya shukurani hizo, nataka nichukue nafasi hii kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa waasisi wa taifa hili, hayati Mzee Abeid Amani Karume na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa kuongoza mapambano ya ukombozi wa nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar kupitia mapinduzi ya Januari mwaka 64. Lakini niwapongeze sana vile vile kwa kuasisi muungano wetu wa Aprili mwaka 64. Ndugu zanguni, nichukue fursa hii vile vile kumpongeza sana kwanza viongozi wote watangulizi wa serikali ya mapinduzi walioweza kuongoza Zanzibar kwa awamu zote, ikiwemo awamu hii tuliyokuwa nayo sasa hivi ya Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kuweza kuzienzi, kuzidumisha na kuziendeleza tunu hizi za taifa letu ambazo ndizo chachu ya mafanikio ya kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu, kudumisha maendeleo ambayo tunayaona sasa hivi katika nchi yetu, Lakini umoja wa kitaifa na mshikamano ambao leo hii unatoa fursa ya kila raia kuweza kushiriki na kutoa mchango wake katika maendeleo ya nchi hii bila kujali dini yake, bila kujali itikadi yake, bila kujali rangi yake, bila kujali kabila yake, bila kujali umri wake na kadhalika. Na mtakubaliana na mimi kwamba Zanzibar ya leo sio ya jana. Lakini nataka niwahakikishie kwa misingi hii ambayo imewekwa na waasisi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Zanzibar ya kesho haitakuwa kama ya leo. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2020, sasa hivi saa 5 kasoro dakika 10, mimi Hamad Masauni Yusuf nimeamua kwa hiari yangu kuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nikiwa natambua fika kwamba nafasi ya rais wa Zanzibar ni nafasi ambayo ina majukumu mazito, lakini ni dhima kwa mustakabali wa maisha ya wananchi wa Zanzibar kiuchumi, kisiasa na kijamii. Natambua fika kwamba nafasi ya rais wa Zanzibar ni sehemu ya uongozi wa juu wa chama chetu cha Mapinduzi, chama ambacho kimejenga historia kubwa na sifa nyingi duniani, sio tu katika bara la Afrika lakini dunia nzima, kwa utaratibu wake wa kubadilishana nafasi za uongozi kwa salama na amani na kwa njia ya kidemokrasia. Lakini natambua fika kwamba nafasi ya rais wa Zanzibar ni kiungo muhimu katika muungano wetu. Muungano huu pamoja na faida zake nyingi, lakini ndio uliwezesha leo kutengeneza fursa nyingi sana kwa wananchi wa nchi hii, ikiwemo fursa za ajira, fursa za biashara, fursa za uwekezaji na fursa nyinginezo. Lakini natambua fika kwamba wananchi wa Zanzibar wana kiu na shauku kubwa kuona misingi mizuri iliyowekwa hasa na serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein ya maendeleo ya nchi yetu inadumishwa, inaendelezwa kwa nguvu na kasi kubwa sana. Lakini pia natambua kwamba wananchi wa Zanzibar wana hamu kubwa ya kuona mapambano dhidi ya rushwa, mafanikio yaliyopo katika mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya uzembe, dhidi ya matumizi mabaya ya rasilimali za nchi, dhidi ya upotevu wa mapato ya serikali, dhidi ya ubadhirifu wa mali ya umma, dhidi ya uvivu na mengineyo, yanaendelezwa, yanadumishwa bila huruma, bila muhali, bila haya, kwa kuzingatia misingi ya haki, misingi ya utawala bora, sheria za nchi yetu na katiba kwa ujumla wake. Hivyo, ndugu waandishi wa habari na wote ambao mnasikiliza, leo hii nimekuja kuchukua fomu baada ya kuwatambua hayo. Nataka niwahakikishie pindipo chama changu cha Mapinduzi kikinipitisha kuwa mgombea kwa tiketi ya CCM kwa nafasi ya urais wa Zanzibar, na hatimaye wananchi wakinichagua kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nitatimiza matarajio yao kwa kuzingatia maelekezo ya chama, mikakati na mipango iliyopo ikiwemo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na mwelekeo wa sera za CCM ambayo nitakabidhiwa, mikakati ya serikali ikiwemo dira ya maendeleo ya taifa na mkakati wa kupunguza umaskini.
Kwa kutumia mbinu za kisasa za kisayansi, ubunifu, weledi na uchapakazi. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa